Kama vile kuna makafiri aina nne. Makafiri ni aina nne. Kuna dhimiyun, mustaman, muahad na watatu nani? Alharbi. Hao ndio kufar. Anwaul arba ni aina mbili. Kuna dhimiyu, dhimmi ni ule Muislamu ambao kama na amani na Uislamu, uko chini ya dola ya Kiislamu. Mafahamu eh? Tumefahamiana, ule ngulazi dhimmi ni dola ya Kiislamu eh? Na yeye wale makafiri wako chini ya dola ya Kiislamu, wale wanaitwa nini? Dhimmi. Maana yake ni dhimma tu fil Islam, ni dhimma katika Uislamu, sivyo eh? Ni dhimmi wale. Kwa hivyo lazima wachungwe watu kama wale, wala hawaziwi na ibada zao, ndio huko, wala hawaziwiwi na ibada zao, wala makanisa yao, wala kuvunjiwa makanisa yao. Ni lazima watapewa ihtiram. Huyu wa kwanza. Wa pili ni mustaaman. Mustaaman ni yule ambaye kwamba amezopewa amani na Waislamu katika nchi zao, kama wazungu watembeao, sio kutoka kwao huko wakaja huku kama watalii, mafahamu eh? Wale wakiingia katika miji ya Kiislamu watakuwa ni mustaaman, ni wenye kupewa amani, hawaingiliwi wala hawadhuriwi wala haudhiwi, lazima wawe na amani, wafanye mambo yao mpaka watoke. Watatu ni amuahid. Muahadi hawa wamepewa amani kama hawa Mayahudi waliopeana amani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kakubalia katika dini yao na wao, lakini wakaandikiana mkataba wasidhuruliane, mfahamu kama tumelieleza jana. Watatu ni alkafirul harbiyu, huyu ndio hakuna cha hili wala hili, ni kafiri ambao kwamba ni dhahiri yake anawapiga vita Waislamu dhahiri na kufanya uadui Waislamu kwa dhahir min ghairi khafai. Huyu ni alkafirul harbi, kwa huyu hana amani wala hatuna urafiki na yeye kabisa. Bainana wa bainahu adawa, mfahamu, baina yetu sisi na baina huyo ni adawa. Sasa hawa muahidi ndio walikuwa kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Madina, wa hum alyahudu, na walikuwa ni Mayahudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda akateremka Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiende.